Kwenye familia ya Zarina Hassan kule South Africa leo kuna furaha kweli kweli. Hakuna jambo zuri kama pale unaposhuhudia mwanao anakuwa, tena anakuwa vizuri. Yaani anaongeza miaka mingine ilhali kwamba wewe bado uko hai na kadhalika, inakuwa ni jambo zuri sana. Ukiachilia tu binafsi ile furaha unayokuwa nayo mara baada ya kuongeza mwaka mwingine tangu kuzaliwa, just imagine kwa mtoto wako sasa unavyo yani miaka inavyozidi kwenda na kuona namna ambavyo mtoto wako anakuwa katika afya ya akili, lakini pia hata kiroho na kadhalika. Sasa huyo hapa ni Prince Nillan. Kila inapofika mwezi wa 12, familia hii ukiachana na kuweka maandalizi ya kuipokea Christmas, lakini pia kila tarehe 6 ya mwezi wa 12 Nillan huwa anaongeza mwaka mmoja. Yes, tunafahamu kwamba alizaliwa tarehe 6 ya mwezi wa 12 miaka hiyo huko mitano iliyopita, na leo anatimiza miaka 5. Na ikumbukwe kwamba yeye Prince Nillan pamoja na Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto walipishana miezi tu, lakini mwaka ni mmoja. Walipishana miezi kwamba Dylan alizaliwa mwezi wa 8, lakini unapokuja kwa Nillan yeye amezaliwa ama alizaliwa mwezi wa 12. Jamani, jamani. Anyway, sitaki kuzungumza hayo yote kwa sababu naamini unakumbuka situation nzima ilivyokuwa. Kati ya watoto wa Zari ambao Zari wamemake historia sana katika maisha ya Zari, basi ni huyu Prince Nillan. Unafahamu namna ambavyo alivyozaliwa, maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini Zari alikuwa anapasuka kichwa kila siku, kwa maana kwamba watu kila wakimwangalia leo muonekano wa Nillan wanaona sura kabisa iko kwa Diamond Platnumz. Maneno ni mengi mpaka wakasema, oh, Nillan sio mtoto wa Diamond, Nillan ni mtoto wa marehemu Ivan nini. Yaani watu wakazungumza maneno mengi sana mpaka huyu mtoto anakuwa ndio unaona kabisa kasura kanaelekea kule kule. Especially sasa hivi watu wanaanza kusema miguu sasa. Yaani wenyewe sasa hivi wanaanza kujirudirudi kwamba miguu sasa mbona inafanana na Diamond, nafahamu miguu ya Diamond jamani ilivyo membamba. Hata ukija kwa upande wa Nillan naye ni hivyo hivyo. Kwa utaratibu watu wanaanza kuamini kutokana na viashiria ambavyo wanaviona kwa huyo mtoto. Tarehe 6 ya mwezi wa 12 aliongeza mtoto mwingine wa kiume. Katika listi ya watoto wa kiume wako 4, mtoto wa kike akiwa ni Princess Tiffah peke yake. Familia ya Diamond Platnumz imefanya jambo kupitia akaunti zao, pia wamemuishi mtoto huyu, isipokuwa tu Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hajasema kitu. Lakini unapokuja kwa Zarina Hassan mwenyewe alianza kuposti ama picha kama yote. Hizi ni photoshoot ambazo ziliandaliwa kwa ajili ya huyu mtoto katika siku yake muhimu hii. Slide kama zote, then akaandika happy birthday to the. Yani hapa amemuita kwamba mtoto mtukutu kwenye nyumba. Yani wewe ni mtukutu kisasa. Ukimwona Nillan ni kweli kabisa ni mtu ambaye hata ukiwa naye hapo wala hayuko busy na wewe, yuko busy na mambo yake na ni mtundu. Anakuambia mtoto mtukutu kwenye nyumba. Na Zari kwenye mabano akasema I bet you all didn't know he is. Yani anasema na guess ama naotea kwamba hakuna yoyote ambaye anafahamu kwamba Nillan ni mtoto mtukutu. Kwa hiyo hii ni siri nyingine ambayo Zari ametumegea leo kwamba katika nyumba pale Nillan ndo mtundu ama mtukutu kuliko wote. Unafahamu kuna kipindi kile Zari alirudi akakuta makochi yote yamechanwa chanwa. Nikusogezea hiyo story na akawa anamlaumu sana nani Nillan, kuona kwamba nimefika pale just imagine kwamba unarudi unamkuta mtoto wako amechana chana ama amefanya nini. Kwa hiyo Nillan ndo hivyo bana, ni mtoto wa hivyo. Watoto wa kiume wa siku hizi wana shida kweli kweli. Saba akasema kwamba akaendelea kumuisha akasema I can't give you the word but I will teach you the word and ways of God. If you can learn or master that, the world will be yours. God bless you for me. Akamtagi Prince Nillan. Yani hapa anasema kwamba siwezi nikakupa ulimwengu ama dunia, ila nitakufundisha maneno na njia za Mwenyezi Mungu. Kama utaweza kujifunza na kuyamaster, yani kuyaweka akilini, basi ulimwengu mzima utakuwa wako. God bless you for me, yani Mungu akubariki kwa ajili yangu Prince Nillan. Jamani, haya ni maneno mazuri kabisa, matamu ya kufundisha, kuinspire kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Anamwambia hawezi akampa ulimwengu, ila tu kitu ambacho atampatia yeye ni atamfundisha maneno na zile njia ama yes, na zile njia za Mwenyezi Mungu. Unafahamu kwa maana hapo atamfundisha maandiko ama atamfundisha tabia njema, atamfundisha yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji mtoto wake ayafanye. Kwa hapa anasema nitakufundisha maneno Usije ukamezeshwa Biblia Nillan, kwa sababu namuona sasa hivi Zarina Hassan anakuambia kitu ambacho anakifurahi zaidi ni namna ambavyo anavyolisoma neno, yani anavyoishi maandiko na kadhalika. Kwa hiyo ni hivyo anakuambia atamtichi, atamfundisha maneno na zile njia zimpasazo, zile njia za Mwenyezi Mungu. Kama ataweza kujifunza na kuziweka hizo akilini mwake, kumaster that, basi ulimwengu mzima utakuwa wake, ila yeye hawezi kumpa, ila kupitia hayo maneno na namna ambavyo njia anazopaswa kusafiri nazo katika hatua zake za ukuaji, basi akihakikisha kwamba neno lipo ndani yake, lakini pia na hofu ya Mungu iko ndani yake, basi ulimwengu pia utakuwa wake. Na akamwambia Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, lakini zaidi kamuita mtoto mtundu katika nyumba. Comment ni nyingi sana hapa, wengi sana nimeona comment ya Ntezekila anamwambia happy birthday Nillan wa Mama T. Kuna huyu mwingine akasema happy birthday Prince Charming. Mwingine akamwambia happy and blessed the fifth day month. Huyu hapa anasema happy birthday Lily Man, may Allah bless you. Mwingine anasema happy birthday handsome. Kwa maneno ni mengi sana. Huyu hapa anasema kwamba happy birthday Mr. Minding his own business. Kwa kweli unafahamu hata Diamond Platnumz in case akienda South Africa ama watoto wakijaga huku da, miongoni mwa watu ambao unaona kabisa hawana attention kwa baba yao, maana wengine wanahisi kwamba mtoto huenda hata yani hata damu hazipo kabisa, ni huyu Nillan. Mtoto yuko busy kabisa na mambo yake, yani ana mind his own business, yani kama yupo na vitu anachezea kama ni Latifa. Sasa Tiffah ndo anakuwa busy zaidi na baba yake kuliko maelezo. Kwa hiyo huyu hapa ndo maana akasema Mr. Minding his own business. Huyu anasema her birthday Prince Nillan, God bless you a new age. Kwa kweli anasema her birthday to baby boy. Sasa ukija kwa upande mwingine huku waliomuishi huyu mtukutu ni Mama Dangote. I mean, ngoja nianze na Uncle Shamte ambaye ni babu yeye. Aliposti hiyo video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Nillan kipindi cha nyuma kidogo, then akaandika happy fifth birthday amigo. Sijui kwa nini wanamuita amigo. Yes, wamemuita hivyo. Then kwenye comment huku wengi sana wamecomment, lakini ukija kwa Mama Dangote akaandika wale twaruka Prince Nillan maisha marefu yenye baraka tele. Huyu ni Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Lakini ukienda kwenye Insta story ya Mama Dangote pia ameweza kuposti picha ya Tiffah akiwa pamoja na Nillan. La watoto wa kiume jamani, huwezi kuamini Tiffah ndo mkubwa, lakini Nillan anamzidi urefu sasa hivi Tiffah, kwa namna ambavyo alivyo. Na watoto wa Zari wote wa kiume unajua ni warefu. Sijajua Tiffah yeye atakuwaje kwa kuwa ni wa kike, ila watoto wake ni warefu. Unafahamu hata Zari pia ni mrefu na issue nyingine kama hizo. Kwa leo ametimiza miaka 5 Nillan. Ametimiza miaka yake 5 ya nguvu kabisa. Je, una mtazamo gani? Una kipi cha kumwambia Nillan katika umri wake ama miaka yake hiyo ambayo ameianza siku ya leo, ikiwa mama yake anamwambia kwamba yeye hatampatia ulimwengu ila atamfundisha zile njia ambazo akizimasta hizo basi bila shaka ulimwengu wote utakuwa ni wake. Je, wewe huwa unampa maneno gani mtoto wako katika siku nzuri na special hizi ambazo huwa anatimiza miaka kadhaa na kadhalika, au kwa kweli maneno mazuri ya busara huwa unampatia kila siku? Anyway, drop comment yako hapo, lakini pia tunasubiri kuona namna ambavyo party itakavyokuwa. Hakunaga jambo ambalo linawezaga kupita hivi hivi pale mjengoni South Africa. Kwa hiyo ya tuone kwa Tiffah tuliweza kuona, lakini pia kwa Nillan tunasubiria. Mpaka sasa hivi ni maphotoshoot tu ndio yanayosambaa huko, akiwa Tiffah, akiwa na mama yake na kadhalika. Drop comment yako hapo uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.